Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Leo hii Mheshimiwa PM Kassim Majaliwa amezungumza kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baadaye tutakuja kumsikiliza, lakini spika ametoa suggestion pia akisema kwamba inabidi nchi na serikali waangalie mifumo ya mafuta. Vipi kwa upande wako, eneo lililopo mafuta yakoje? Yanapatikana? Kwa sababu inaonekana katika baadhi ya maeneo, kwa mimi nilivyoangalia, huenda nikaenda sawa na spika ya kwamba kabla EWURA hawajatangaza zile bei ilionekana kuna uhaba wa mafuta, lakini jana tunaona kwamba vituo vyote ambavyo vilikuwa havina mafuta vilikuwa na mafuta. Watu wanataka kuhujumu au nini kinachoendelea hapa katikati? Spika ana suggestion ipi? Hebu tumsikilize kupitia BT.
Hili jambo wameshaanza kulifanyia kazi, lakini mi nafikiri ni wakati mwafaka, kwa sababu kabla ya kuweka mfumo wa ununuzi wa mafuta kwa pamoja tulikuwa na mfumo mwingine, tuliziona changamoto zake, na sasa tulipoenda kwenye huu mfumo pia una changamoto zake. Mimi nafikiri ni wakati mwafaka sasa kwa serikali kufanya tathmini maalum kwa ajili ya huu mfumo mpya wa uagizaji mafuta, kwa sababu haiwezekani mafuta hayo yanakuwepo wiki mbili, wiki mbili zingine lazima tuanze kutafutana, alafu bei ikitangazwa tu mafuta yanaanza kuwepo. Sasa kama huu mfumo unatupelekea kwenye changamoto nyingi zaidi kuliko ule wa kwanza, basi tuangalie namna ya kuboresha ule uliokuwepo zamani. Lakini kama pia huu uliopo kuna mianya pengine tumeiachia, basi nafikiri ikifanywa hiyo tathmini itatuelekeza hiyo mianya iko wapi ili tuizibe, tusifike mahali ambapo tunaanza kuona foleni alafu foleni ghafla zinaondoka bei mpya zikishatangazwa.
BT Busy Traffic.